Mikono hutumika katika kuhamisha neema. Maana yake neema inahamishwa kwa njia ya mikono. Mikono hutumika kama tendo la kinabii la kuhamisha neema juu ya mtu. Sometimes nasema ngoja nikuombee. Wakati ninakuombea nikakuwekea mkono, at that moment prophetically I transfer grace. Maana yake kama kuna eneo ulikuwa unashindwa, mara baada ya kuwekewa mkono, amini ndani yako ya kwamba lile eneo limeshakaa sawa. So una rise up with faith kwamba tayari kile kitu kimekuwa. Ukiona kuna mtu anatuma maombi kwa watu 200, anatuma kwa pastor huyu, mtume huyu, nabii huyu, nani huyu, kila sehemu anaenda kuombewa, kila sehemu anaenda kuombewa, ni ishara ya kwamba haamini juu ya mkono wa mtu yeyote. Maana yake pale anacheza kamari ya kiroho. Kuna mtu ananielewa? Pastor niombee, unamwombea bado mbona kama hamna you don't believe. Tatizo sio langu, tatizo liko kwako. You don't receive grace. Kwa hiyo ninapokuwekea mikono nina transfer grace. Ninapo transfer grace, kazi yako ni ku receive that grace. Kama umeipokea ile neema, so you begin to function according to that grace. Kama ile neema inasema wewe ni shujaa, mahali popote utakapotokea act like shujaa. Kama nimekuombea ya kwamba ukapokee kibali, mahali popote ukitokea, anza kujionyesha kama mtu uliyekubalika. Anza kuongea kama mtu ambaye unajua ni nani. Stop begging things. Kuombaomba. Acha. Anza kujionyesha kwamba you belong to certain level in the spirit. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Maana yake hata kama capacity iliyokuwa ndani yako ya neema ni ndogo, neema ni uwezesho. Maana yake kila wakati unapoweka mkono, uwezesho kama ni wa biashara, nikiweka mkono unapokea uwezesho automatically kwenye eneo la biashara. Kama wewe unasema nataka uwezesho kwenye huduma, automatically nikiweka mkono ndani yako kitu kinachotokea ni capacities kwenye huduma zinaingia. Wewe una channel iende wapi? Kujua neno sana, kuomba sana, kufunga sana, kuweka mikono juu ya wagonjwa ili wapate afya. So you channel that grace kwenye eneo ambalo unataka. Kuna mtu ananielewa? Huu mkono unaweza ukawa kama ni buffet ambalo wewe ndio unachagua sasa nichukue chakula cha aina gani, nipakue kitu gani. This hand, one hand, lakini vyakula vya aina mbalimbali. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Na ndio maana Mungu amenifanya kuwa apostle. Amenifanya kuwa apostle wa humu ndani kuna mitume, kuna manabii, kuna walimu, kuna wachungaji, kuna watu wa aina zote, kuna wafanyabiashara, kuna wanasiasa, kuna watu wa aina zote. Na Bwana ameniamini kwamba kwa mujibu wa mbinguni ile neema yote ikae kwangu, ili kwamba itakapohitajika kwa mtu wa aina fulani aipate. Sijui kuna mtu ananielewa ninachoongea. So kama utakuwa na vitu ambavyo huna kwenye maisha, what do you need? Hand. You need just hand. One hand. Na usisubiri kwamba uombewe usukumwe ili upokee hiyo neema. No, no, no. Ukiwekewa mkono, nenda ukafanikiwa. Unaondoka kama mtu aliyefanikiwa. Unajua kuna namna ambavyo mtu aliyebarikiwa anakuwa. Njoo nikufundishe kitu. Huyu mtu piga magoti. Amekuja ana uhitaji wa milioni 50. Nataka uact kama mtu ambaye umepokea milioni 50. Baba, nimekuja nahitaji milioni 50. Sawa mwanangu. Chukua milioni 50. Ninapoweka mikono maana yake ninakupa milioni 50. Pokea milioni 50. Ondoka kama mtu aliyepokea milioni 50. Ndio anapoondoka, huyu hajaondoka kama watu waliopokea milioni 50. Hebu njoo. Nataka unaijua milioni 50 wewe? Okay. Baba, nahitaji milioni 50. Pokea milioni 50. Hey. Now you see, that's how we receive grace. Unapowekewa mikono, be like a person ambaye amepokea tangible. Kuna mtu ananielewa? Angalia mikono mingapi imekuja kichwani mwako Na uliondoka, ulikuja kama una msiba, ukaondoka kama una nini? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Unabarikiwa, and every day we transfer blessing. Rataka, rataka, pokea, pokea. Alafu aliyepokea hawakogo hivyo eti. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Mara zote unapowekewa mkono unapokea neema. Wazee wa zamani walipotaka kubariki watoto wao waliwaita wakala vitu vitamu. Sawa, achana na ile sasa, tuzungumzie upande wa vitu vitamu, tuzungumzie kwenye upande wa mikono. Alafu baadaye anasema nataka baraka. Tumchukulie Yakobo na Esau. Unafikiri Yakobo alikuwa anatafuta nini? Mkono. Alikuwa anatafuta, yani alikuwa anajua utajiri wote wa baba haupo kwenye kitu chochote, hauko kwenye hizi ng'ombe, hauko kwenye nini, upo kwenye nini? Kwenye mkono. Kama nikiweza kuupata ule mkono wa baba kabla hajafa, akanipa ule mkono, alafu akaniambia yale yaliyopo ndani ya mkono wake, kwa sababu yale yaliyoko kwenye mkono alikuwa anayatoa kwa maneno. Nakupa cheki ya utamtawala ndugu yako, utakuwa mataifa atakutumia. Ilikuwa kwenye nini? Kwenye mkono. Sijui kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Unapohitaji uponyaji, okay, tutaangalia hapa baadaye kidogo. Hebu njoo, fungua kwenye Biblia yako, kuoneshe kitu hapo. Hesabu 27 mstari wa 20. I love this word. Hesabu 27 mstari wa 20. Nawe utaweka, hebu anzia mstari wa 20. Anzia mstari wa 20. Amen. Twende, hebu tuanzie 18 ili upate picha nzuri. Hapa ni Musa, Mungu anapewa agizo na Mungu kwamba amwekee Joshua mkono aweze kuhamisha heshima, sehemu ya heshima yake juu ya Yoshua. Angalia maandiko anasema, Bwana akamwambia Musa, mtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono wako. Kwa nini Mungu wewe mwenyewe usimbariki Yoshua? Kwa nini wewe Mungu mwenyewe usiseme Yoshua kuanzia leo nimekubariki, lakini unaniambia nikamwekee mkono? Angalia, Mungu anajua divine order. Huu ni utaratibu wa kiungu. Angalia maandiko yanasemaje? Bwana akamwambia Musa, mtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono wako, kisha ukamweke mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wote, ukampe mausia ya macho yao, mbele ya macho yao. Angalia mstari wa 20. Nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, ili mkutano wa wana wa Israeli wapate kutii. Kwa nini umwekee mkono? Kwa sababu wakati unaweka mkono utakuwa unaitoa sehemu ya heshima iliyo juu yako, alafu utaiweka ndani. Kwa nini? Ili wale watu wapate kumsikia. Maana yake nini? Kuna watu kwenye ofisi, kuna wakati itabidi wakusikie. Kuna wakati unafanya biashara utataka biashara ikusikie. Kuna wakati utataka familia yako iwe inakuelewa, mume wako awe inakuelewa. Kitu gani unafanya? You need hand. Kazi ya mkono ni kuhamisha uwezekano. Kuhamisha uwezekano. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Bwana Yesu asifiwe. Sometimes hauhitaji maneno mengi, you need just hand. Utakapoweka mkono juu ya Yoshua, kitu gani kitatokea? Heshima iliyokuwa imekaa juu yako, utisho uliokuwa umekaa juu yako, utatoka, utaenda ndani ya Joshua. Alafu watu watajikuta ghafla wanajisikia kumtii Yoshua. Sio kwamba yani ule mkono una nguvu isiyo ya kawaida kiasi kwamba watu watajikuta wanamtii, wanamsikiliza, kwa sababu ilikuwa sio kitu cha kawaida kuongoza wana wa Israeli. Alikuwa anahitaji neema isiyo ya kawaida kwenye kichwa chake. Atakapoongea sauti, watu waseme Yoshua mwana wa Nuni amesema. Ila anasema hivi, ili aweze kuipata hiyo neema ya kusikilizwa na watu. Musa, ukitoka hapa mbele zangu, nenda kamwite Joshua, ukamweke mbele ya watu wote, alafu weka mkono.
Watu watajikuta automatically wanalazimika kumtii Yoshua. Yoshua, kwa nini tunakusikiliza? We don't know kwa nini tunakusikiliza, ila tunajisikia kukusikiliza Yoshua. Unapoenda kwenye ofisi yako watu wanakuogopa. Unajua ameshasema yule dada, sisi tunamsikiliza. Ameshasema. Nisikilize, kama vile wachawi walivyo na capacity ya kuweza kuloga ofisi, yani ukawa unamuogopa mtu, the same to the sons and daughters of God. Maana yake unaweza ukaenda ofisini alafu kila mmoja akikuona anasema I say, hapo bado hujapewa kiti. Unafikiri baada ya muda mfupi nani anapewa kiti? Kila mmoja anasema yule ndo anatufaa. Yule, kwa sababu kuna neema iko juu yako. Na hii neema imetokea wapi? Kwenye mkono. Hebu sema mkono. Hebu sema mkono. Kwa hiyo utakapoona kila wakati anasema ubarikiwe. Nikisema ubarikiwe, sio eti ubarikiwe unaondoka kama mtu ambaye ubarikiwe, amen. Hata sometimes ukumbuke hata neno gani babako. Na kuna watu wengine wanakoseaga this, and I'll tell you. Wakati wanabarikiwa na wenyewe wanaomba, wanakuwa rohoni sana. Baba, nakushukuru wewe. Acha baba, baba, unapobarikiwa kaa kimya, sikiliza unabarikiwa nini wewe. Unapobarikiwa unapewa madini. Wewe unaambia, alafu unaondoka pale kama mtu mwenyewe huna madini. Nikikwambia chukua dhahabu, chukua kitu, chukua. Wewe umepewa dhahabu, unaondoka unaenda kulia pesa huna. Alafu na dhahabu katika jina la Yesu. Dhahabu iliyotoka ndani yangu na iactivate, ikatokee, ikadhihirike kama nilivyotamkiwa, kama nilivyoambiwa kwa neno la mtumishi wa Bwana, ndivyo ninavyokwenda kwa ujasiri katika jina la Yesu. Hakuna atakayenizuia, hakuna atakayenizuia. Unaingia kwa sababu tayari usiwe tu unapokea mikono tu. Sikiliza lile neno limekuja na nini nyuma yake. Neno lililokuwa linakuja nyuma ya mkono wa Musa kwa Yoshua lilibeba heshima. Ihamishe heshima yako ulionayo juu yake. Kwa hiyo watu wakimwona Yoshua wanamrespect kwa sababu ule mkono ulikuwa sio mkono wa fedha, ulikuwa ni mkono wa heshima. Na kama watu watakuheshimu automatically wataleta fedha. Kuna mtu ananielewa? Kama kuna mtu ananielewa, punga mkono. Kuna kitu kinakuja ndani yako. Kuna kitu kinakuja ndani yako. Ndani yako jifunze kuheshimu anytime unapowekewa mkono na mtumishi wa Mungu. Unapowekewa mkono na mtumishi wa Mungu, maana yake kuna neema. Unapoenda nyumbani, unaita familia yako, unasema nataka niwabariki familia yangu. Unapobariki watoto wako, ujue kabisa kuna kitu naambukiza. Kuna tabia, na ndio maana usisubirie watoto wako wakalogwe shuleni. Kila siku ambukiza tabia njema. Akienda shuleni, atakapokutana na watu wa jinsi hii, wasimkubali. Kwa hiyo mtoto wako kwa sababu ya ule mkono, akienda shuleni, kuna watoto wanamkataa kwa sababu wamefungwa ilizi. Wana roho chafu. Hapana. Sisi mtoto wa fulani hatuchezi na wewe. Hatuchezi na wewe. Anakuja kukwambia mama fulani hataki kucheza na mimi. Unamwambia mwanangu usicheze naye. Kwa sababu unajua wewe ulishafanya nini? Uliambukiza neema ya kutengwa na watoto waharibifu. Hujawahi kuona mtoto anaenda shuleni alikuwa yuko vizuri, alafu anarudi nyumbani akiwa mchawi? Kwa sababu gani? Alikutana na mwalimu mchawi akaanza kumfundisha uchawi. Unajua kuna walimu wako mashuleni ni wachawi, unajua? Unajua ya kwamba kule mashuleni kuna watoto wachawi wamefundishwa kuloga vizuri tu. Njoo tukufundishe kuruka. We raha. Kitu gani ambacho kitamfunika mtoto wako? It is your hand. Sema amen kama unanielewa. Mkono wako umebeba aina fulani ya neema ya pekee kutoka kwa Mungu. Lakini jambo la pili, mkono hutumika kuchochea karama na neema iliyo ndani yako. Ramokosa kayama makorabasi. Amen. Mkono unatumika kuchochea karama iliyo ndani yako na vipawa vilivyo ndani yako. Kuna vipawa vya aina gani ambavyo Bwana ameweka ndani yako? Ni uimbaji. Najua kwamba unaimba, una sauti nzuri, lakini hiyo sauti yako haitoshi kuleta matokeo.
Na ndio maana kuna watu wengi wana sauti nzuri lakini hawasikiki. Ni kwa sababu gani? Hakuna neema juu yao ambayo inalazimisha kwamba wasikike. Sijui kuna mtu ananielewa ninachoongea. Maana yake lazima kuwe na grace ambayo inawalazimisha watu wakusikie, watu wapende nyimbo yako. Nilizungumza wiki iliyopita nikasema mtu anaweza akasikia wimbo wako alafu anaondoka Jumapili hii anasema ule wimbo wiki nzima ulikuwa unaimba ndani yangu, alafu ni kipande kidogo tu, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe. Alafu anakuja wiki inayofuata anakwambia, yani ule wimbo wako ulioimba last Sunday, I see ulikuwa unaimba ndani yangu wiki nzima. Unafikiri ni kitu gani? Ile ni neema ambayo inamlazimisha kwamba hakuna wimbo mwingine, wimbo wa ambao Mungu amenipa ndio utakao uimba. Sasa hii inakuja kwa namna gani? Unapochochewa. Moto kama unawaka, kuna tofauti ya kwamba moto ukiwa unawaka na kuni mbili na moto unapokuja kuchochewa. Unapokuja kuchochewa maana yake ni tunakuja na petroli, tunakuja na makuni mengine, tunakuja na makaa ya moto, vyote tunaweka hapa. Kunatokea nini? Combustion, mlipuko unatokea. Maana yake unakuwa sio moto tena wa kawaida. Maana yake kama watu walikuwa wanakuona wewe ni kama njiti ya kiberiti, ghafla. Sijui kuna mtu ananielewa ninachoongea. Kama walikuwa wanakuona unahubiri, I know. Okay, sometimes sijisifu ngaa kidogo kwa ajili ya Bwana. Kuna neema nimeshaikusanya mpaka nilipo hapa. Kuna neema ambayo nimekusanya miaka yangu yote ya wokovu, na kwa mifungo mingi ambayo nimefunga, na kwa kuombewa na watumishi wengi sana wa Mungu, na kwa kubarikiwa sana na watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kuna neema nyingi nimeshafanya nini? Nimeshaikusanya. Na kwa neema hii ya Mungu iliyoko ndani yangu naweza nikamchochea yoyote. Naweza nikamchochea yoyote. Sisemi kwa kujigamba, lakini neema iko ndani yangu ya kutosha, na Mungu aliniambia amenipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua moja ya kitu ambacho Mungu amenipa ni kuchochea watu. Ni kufanya nini? Ni kuchochea. Kwa hiyo wewe ukija nikakuchochea ukawaka, nafurahi. Na ndio maana ni mbaya sana ukaja ukafikiri kwamba mimi naweza kuja kumuonea mtu wivu. Siwezi. Yaani nikuchochee mwenyewe, nikuwashe mwenyewe, alafu mwenyewe niwe nakuonea wivu. Sijui kuna mtu ananielewa. Okay, njoo nikuoneshe kitu kimoja. Njoo. Tunaposema kuchochea ni ana kipawa cha kuhubiri, sawa? Ana kipawa cha kuhubiri, sawa? Kama kuna neema iko ndani yako ya kuhubiri, nikitaka kuchochea, maana yake nini? Maana yake nina amplify that ability that is within your spirit. Maana yake ninaukuza ule uwezo ulio ndani yako. Ukiona kuna mnati ule unaweza ukawa size hii ndogo, labda sentimita 10. Ule mnati unapouvuta ni mnati ule ule, ila capacity imeongezeka. Biashara ni ile ile, unauza nyanya, ila sasa hivi ufanye biashara ya kuuza nyanya Tanzania, unapeleka biashara yako Canada, unauza nyanya. Unauza nini? Nauza juice ya nyanya, tomato juice. Unauzia wapi? Canada. Yaani haingii akilini. Do you understand it? Lakini kuna neema ambayo imeingia ndani yako inayolazimisha aina hiyo ya matokeo. Sijui kuna mtu ananielewa. Na ndio maana mara baada ya kuombea, pastor niombee kwa ajili ya biashara yangu, ukaombewa, anza kutesti vitu vikubwa beyond kile kilichokuwa unakifanya. Mikono hutumika katika kuhamisha neema. Maana yake neema inahamishwa kwa njia ya mikono. Mikono hutumika kama tendo la kinabii la kuhamisha neema juu ya mtu. Sometimes nasema ngoja nikuombee. Wakati ninakuombea nikakuwekea mkono, at that moment prophetically I transfer grace. Maana yake kama kuna eneo ulikuwa unashindwa, mara baada ya kuwekewa mkono, amini ndani yako ya kwamba lile eneo limeshakaa sawa. So una rise up with faith kwamba tayari kile kitu kimekuwa. Ukiona kuna mtu anatuma maombi kwa watu 200, Anatuma kwa pastor huyu, mtume huyu, nabii huyu.